Hamjambo, mimi ni Abdulkarim. Karibuni katika darasa la Kiswahili la leo. Katika darasa hili tutajifunza matumizi ya neno wala. Wala. No. This word is used to negate two verbs. It's used to negate two verbs or two things. Just to negate two verbs or to negate two things with the aim of comparing them. Now here, we have examples here. Mwalimu si mrefu wala si mfupi. Mwalimu si mrefu wala si mfupi. In this case, we are comparing the size of the teacher. Mwalimu si mrefu. The teacher is not tall. Nor si mfupi, wala si mfupi. Neither is he short. So mwalimu si mrefu, the teacher is not tall, wala si mfupi. Si mfupi, he is not short. So is medium height. Nambari ya pili. Mgonjwa hakula chakula wala hakunywa maji. Mgonjwa hakula chakula wala hakunywa maji. The sick, mgonjwa, hakula chakula wala hakunywa maji. The sick didn't eat food, no, he didn't eat, he didn't drink water. So this is the negative sentence of the positive sentence, which states mgonjwa alikula chakula na kunywa maji. Mgonjwa alikula chakula na kunywa maji. O, mgonjwa alikula chakula akanywa maji. So in this case, when we negate, we just say mgonjwa hakula chakula wala hakunywa maji. There are two verbs. First one is kula, to eat. The second one is kunywa, to drink. So hakula, he didn't eat. Hakunywa, he didn't drink. Nambari ya pili. Tatu. Mtoto hataki kuandika wala hataki kusoma. Mtoto hataki kuandika wala hataki kusoma. The child doesn't want to write, neither he also doesn't want to read. Mtoto hataki kuandika wala hataki kusoma. Sawa? Nne. But this for the positive sentence, the sentence will be mtoto anataka kuandika na kusoma. Mtoto anataka kuandika na kusoma. The child wants to write and to read. But if we are making it negative, we have two verbs here, kuandika. But this is hataki. Hataki kuandika. Hataki kusoma. So kuandika and kusoma are the main verbs here. So we use this wala to negate these activities. Okay. Nne. Wewe hunywi pombe wala huvuti sigara. Wewe hunywi pombe wala huvuti sigara. Huvuti sigara. You don't drink alcohol. No, you don't smoke cigarette. Wewe huvuti sigara wala wewe hunywi pombe wala huvuti sigara. The positive sentence will be wewe unakunywa pombe na unavuta sigara. Wewe unakunywa pombe na unavuta sigara. But the negative sentence, we use wala to show negation of two things, two verbs. Wewe hunywi pombe wala huvuti sigara. Just additional example we can say using this, they are like the first one. Mimi si daktari wala mimi si nesi. I'm neither a doctor nor a nurse. Mimi si daktari wala Mimi si nesi. Sawa? Or you can say mimi si daktari wala si nesi. Mimi si daktari wala si nesi. Mwalimu si mrefu wala si mfupi. Sawa? I want you to write in the comment section example using the word wala. Just try to make your own example using the word wala in Swahili, and let's see your sentence, how you will read, how you write your sentence using the word wala. Sawa? Usisahau kusubscribe wala usisahau kulike. Sawa? Usisahau kusubscribe pale chini wala usisahau kulike. Kwa heri, tutakutana katika darasa lijalo.